Na mtazamaji, habari za hivi punde ni habari mbaya, kwani imeweza kubainika kwamba watu sita wameweza kulazimika kulazwa hospitalini kufuatia ajali mbili tofauti mbaya barabarani katika kaunti ya Uasin Gishu. Habari hizi zimeweza kugonga vichwa vya habari hivi sasa, ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, katika ajali ya kwanza watu watatu wameweza kujeruhiwa baada ya trela lililokuwa likielekea kaunti ya Eldoret kugongana kichwa kwa kichwa na trakta ambayo iliweza kuwa ikielekea eneo la Bayet, jambo ambalo limeweza kuvunja mioyo ya Wakenya wengi kutokana na jinsi ambavyo ajali hiyo imeweza kusababisha vifo katika eneo hilo la Uasin Gishu. Watu walioweza kushuhudia ajali hiyo mbaya barabarani waliweza kueleza Citizen TV huku wakieleza ripoti hii. Imeweza kubainika kwamba watu watatu wameweza kupelekwa katika hospitali iliyoko karibu kwa ajili ya huduma ya kwanza kwa watu walioweza kuhusika katika ajali hiyo mbaya barabarani, huku mmoja watu ambao wameweza kujeruhiwa kupelekwa katika hospitali ya Moi Teaching Referral mjini Eldoret. Mtazamaji, pia gari la kubeba wagonjwa maarufu kama ambulance ni gari ambalo pia limeweza kuhusika katika ajali mbaya barabarani kuhusiana na trela lililokuwa limeweza kubeba kuni likielekea eneo la Eldoret, huku ikiendelea kuvunja mioyo ya Wakenya baada ya ajali hiyo mbaya barabarani. Na mtazamaji, kumbuke kwamba msimu huu wa Disemba Wakenya wengi wataweza kusafiri kwa njia moja ama nyingine.